Maana nimekuja kwa ajili ya kufuatilia mambo haya mawili.
Mm.
La kwanza, najua tulishapata maagizo kutoka ngazi ya juu, kutoka kwa mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya kuhakikisha kuwa watoto wote
Mm.
walioandikishwa sekondari waripoti wote, wameripoti ripoti na wapi wamekwama.
Aha. Kwa mpaka kufikia Ijumaa nadhani tulikuwa tayari tumeshapata majina ambapo watoto kama 38 bado hawajaripoti.
Bado.
Lakini pia katika hao hao 38 wazazi wanapoenda kuulizwa kule tulikabidhi kwenye ofisi za vijiji, wanaenda wakimtafuta ule mzazi anasema huyu mwanafunzi amehama, na taarifa sisi hapa hatuna.
Za vijiji sawa, kama tulivyoeleza.
Ehe. Kwa hiyo tumezidi kufuatilia mpaka jana tukatumia jedwali kwamba tuandike wale wanafunzi ambao taarifa inasema kwamba amehama na huku sisi bado hatuna taarifa.
Na huku nyi bado hamna
Kwa hiyo tukawa tumeshafanya huo utaratibu. Lakini kuna baadhi kabisa bado hawajafanyaje, hawajaripoti.
Nimeona manake, kwa mfano nilikuwa naangalia juhudi zinazofanyika kwa kama IQ, niliona mwenyekiti kule anapambana pambana kwa idadi ya IQ, si imepungua sana
Mm. Mm. Idadi ya ikiwa imepungua sana.
na iko Ndohwela
Hapa changamoto ilikuwa Nduhwira na Mungwe.
na Mkwaya.
Nduhwira na Mungwe ndio asilimia kubwa ya wanafunzi hawajaripoti.
Na mimi nilikuwa naendelea kufuatilia na kuwasiliana na viongozi wangu wa serikali na mwenyekiti wa IQ, naona naye alikuwa anaendelea kufuatilia Munkwai.
Mm. Mm.
Na mimi kesho nitakuwa na ziara ya kikazi ya kuhamasisha kuhakikisha watoto wote wameripoti shuleni, hasa wa sekondari, na watoto wote wa chekechea elimu ya awali wameandikishwa, na watoto wote wa darasa la kwanza wameandikishwa.
Mm. Shuleni. Mm. Mm. Mm.
Na ndio bado niko kwenye mwendelezo wangu wa ile ziara ya kuhakikisha hili zoezi linakwenda vizuri kama maelekezo ya mkuu wetu wa mkoa na mkuu wa wilaya alivyoagiza tuhakikishe, na tunaendelea kuchukua hatua zingine kwa wazazi wale wengine ambaye watoto bado hawajaripoti.
Mm. Mm. Mm.
Kwa upande wa kata yetu hapa Kijota, kwa mfano sekondari ya Kijota tayari tumeshachukua hatua, baadhi ya wazazi wameshaitwa na watoto wao na hatua zimechukuliwa na watoto wameenda shule, na wengine ambaye bado hatua zingine zinafanyika kuwapeleka mahakamani, ili zoezi hili tuhakikishe linakwenda vizuri na lifanikiwe.
Mm. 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 Sawa. Sawa.
Haiwezekani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu inatengeneza miundombinu, madarasa yanakuwepo mazuri, madawati yanakuwepo, inapunguzia wazazi mzigo.
Mm. Mm.
Lakini leo mzazi amzuie mtoto kwenda shule, na kitu ambaye mimi nimekikataa kwenye kata yangu, hasa wazazi, kuna wazazi wengine nikwambie mwalimu, wana tabia ya kuwapandikizia watoto maneno ya ovyo ili mtoto afike aseme mimi sina mpango kabisa na shule.
Mm. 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 Shule sitaki. Mm.
Kumbe hiyo sio mawazo yake, ni mawazo ya mzazi.
Mm.
Tumewakamata wa mitoto ambao watoto wao wako sekondari, tumewakamata, wamechukua hatua kali. Mtendaji nikamwelekeza mtendaji, chukua hatua kali juu ya hao watu, na wameshaenda shule. Na hapa sasa tunabidi tuendelee kushirikiana hivi ili tutengeneze utaratibu uende vizuri katika shule yetu.
Sawa sawa.
Na ndio maana ziara nikasema ukifanya ziara ni hatua moja nyingine, ufuatiliaji pia ni hatua nyingine, ili uone hatua gani inakwenda.
Sawa sawa. Mm. Hatua nyingine.
Maanake siku ile tulifika hapa alikuwa kuna ambao alikuwa hajaripoti walikuwa wengi sana.
Wengi kama 50 na hivi.
Ilikuwa 80 sio?
Ile kipindi mara kwanza ilikuwa kama 80.
80 na kitu.
Ile wiki nyingine baada ya kufuatilia kutangaza kwenye kile wakaja walikuja nanilia mpaka juzi 38 ndio bado kabisa.
Na sana umesema Wandowera na Munkwaya.
Nduhwira na Mungwe.
Nafikiri tutalifanyia kazi.
Ikiwa ni wachache nadhani amebaki
Mikio oye! Haya, mbarikiwe sana. Mimi mnanifahamu? Mnanifahamu vizuri kabisa? Au nijitambulishe? Nijitambulishe? Mimi ninaitwa Mohamed Hilinti, diwani wa kata ya Kijota. Naomba wanafunzi wa form 1 wote waonyeshe mikono. Tulikuwa tunategemea kupata ngapi? Mia ngapi hapa?
223.
223, sasa tuna 100 na ngapi?
168.
168. Lengo langu hapa mimi leo nimefika hapa, walimu wangu samahani tumewasumbua kidogo, ni kwa ajili ya kufuatilia yale maelekezo ya mkuu wa mkoa na mkuu wetu wa wilaya kwa ajili ya jambo la kuripoti wanafunzi shuleni. Na nilifanya ziara hapa. Nimekuja kufuatilia matokeo ya ziara yangu, nione hawa watoto wameripoti ili waendelee na shule. Si vizuri?
Ndio.
Walio wengi si mlichelewa kuripoti?
Ndio.
Baada ya mimi ya kufanya ziara mkaripoti, si ndio jamani?
Ndio.
Tunahitaji msome. Mkisoma nyinyi ndio mtakuwa viongozi watarajiwa, si ndio jamani?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Si mnaona rais? Si mnaona mabinti zangu? Mnaona rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Sasa mimi hili nimeona nije nione kweli ziara yetu imezaa matunda gani. Manake nilikuwa na maelekezo ya mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya tuhakikishe watoto wote wanaripoti shuleni. Na sasa naona zoezi linakwenda vizuri. Kwa wale wengine ambaye bado, nitahakikisha walimu na wahakikishia nitalisimamia na wataripoti wote, ili shule yetu endelee kwenda vizuri na tuonekane miongoni mwa shule bora zilizofanya vizuri katika ufuatiliaji huu. Manake hapa lazima tuchukue fursa ya kusema ule mwelekeo wa serikali. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na mama yetu Samia ikishirikiana na mbunge wetu Ramadhani Ighondo pamoja na mimi diwani wa kata ya Kijota, imewezesha miundombinu mizuri. Madarasa si mnaona mazuri sasa hivi? Si ndio? Hii ni serikali inafanya ili msome. Sasa tutapambana na wazazi wale ambao wanazuia, na naomba nyinyi watoto wote muwe huru kuwaambia walimu wenu kama mzazi wako anakuzuia kuja kusoma shuleni, si ndio? Ili tushirikiane kuwaelimisha ili wapate nafasi ya kuwasaidia mje shuleni. Sawa? Sawa? Si mnasomeshwa vizuri? Na sasa mambo yanakwenda vizuri. Na naona mnang'aa. Mnahitaji mfanye vizuri kwa hizi juhudi tunazozifanya, mfanye vizuri. Na mmeona tumeanza kutengeneza miundombinu ya vyoo. Tumeona?